Kwambia tutakuonyesha matukio yote ambayo yanaendelea kwenye ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. And of course watu wengi hawayapati haya matukio.
Yeah.
So kama umesubscribe itakuwa poa, lakini kama ume turn on notification inakuwa safi zaidi kwa sababu unayapata kwa wakati.
Kabisa, yani unakuta yani ile tukio linatokea na wewe unaliona, yani kama upo kwenye harusi yani.
Chap kwa haraka.
Yeah.
So kwa sababu harusi yenyewe bana, kiukweli waandishi wamekatazwa.
Ulinzi mkali, harusi ya mastaa tu.
Ulinzi ni mkali, yani kama sio invited, yani hawataki, kuna kamera tu kwa ajili ya wanashoot video kwa ajili ya harusi yenyewe, ila waandishi wa habari, mapapalazi,
Are you invited? Ah. Afu jua hii ndoa ya Jux ya kutaka iwe yani
iwe na kelele nyingi. So hapa kuna twende taratibu, kuna matukio mbalimbali.
taka tu kimya kimya.
Kwanza kuna tukio hili ambalo Jux hapa anamuingiza, anamkaribisha.
Eh. Yani hapo ni anamkaribisha bibi harusi mjengoni baada ya kufunga ndoa. Yani hapo kashatoka kumwangalia ile, kwa sababu Waislamu unafunga ndoa pale na shehe, alafu mkishamaliza muda huo bibi harusi anakuwa yuko chumbani.
Watazamaji wanaona. Kwa hiyo hapa ndo wamemtoa chumbani sasa.
Sasa hapo ashaenda chumbani, sasa ashamuona bibi harusi kama chakula ashakula pamoja, ndo anamtoa sasa. Yani sasa ndo maana mwanzo nikakwambia kwamba sisi tushazoea kwamba mwanaume ndo anaenda kumuoa mwanamke.
Okay. Kwa hiyo lazima amtoe.
Kwa anamtoa hapo anaondoka naye, na kuna ile anambeba mgongoni mashenga.
Ndio ile waga ukiingia ndani lazima labda utoe kiasi fulani.
Baba.
Sasa kwa hapo Jux si yuko nyumbani kwake, kwa hiyo hajatoa chochote.
Ndo hapo sasa kitu ambacho nakishangaa, yani imekuwaje? Bibi harusi ndo kaja yani
Okay, so hapa kwa hii video ni kwamba Jux ndo anamtoa ndani sasa, anamleta uani watu wamuone.
mashemu.
Kwa hiyo kama ndo ile kama bila milioni 1 uingie ndani, ndio hii hapa sasa.
Wanakushika mguu, kuna ile unashikwa mguu ile yani nishashuhudia ndoa moja jamaa ameshikwa mguu yani watu wa afu wanakuwa wale mashemeji wale wanang'ang'ania hapa uingii. Au uingii, mashemeji na mashangazi.
Niliona Joti aliwahi kuigiza hiyo, akaona usinitanie bana. Shilingi ngapi? Sijui kwa 20,000.
Kwani
Akawasha pikipiki akaondoka, mke wake akatoka akasemaje? Hapana bana, yani kisa hiyo hela tu mimi nisiolewe mnaniharibia.
achana na Joti, ile klipu ya Ndalo na mwenzie Steve. Anaenda dirishani anamuita, oh asikia bwana, kama unataka kuolewa na mimi naondoka. Sina hiyo hela.
Kisa hiyo hela. So kiukweli hapa ndo hiyo ndio tukio la kwanza, lakini pia kuna hili tukio ambalo Diamond Jux hapa ndo alikuwa anaingia
Yeah. Sasa hapo sasa unaingiaga ile unaingiaga na mshenga au shemeji.
na shemeji. Sasa ni nani hapa, Jux au nani? Hapo ameingia kwenye ukumbi sasa naona.
Hapo nahisi hapo Diamond anaenda kama mshenga.
Sema rafiki wa karibu.
Rafiki wa karibu. Yeah, anaenda kama mshenga kumsindikiza kumwona bibi harusi.
Sema matukio ni mazuri sana. Kuna hii picha safi kabisa Jux akiwa na
Hiyo ndio picha ambayo nilikuwa naisubiria. Kwa sababu gani uje? Matukio yote nimeyaona lakini sijaona pale yani wanapofungishana ndoa kupeana mkono.
mkono.
Hapo ndo sijaona. Kwa sababu yani hapo ndo ndoa inafungwa, ni hapo udugu hapo.
Kwani huu mkono wako unamaanisha nini?
Hapo ndo unaulizwa bwana, je, yes, umekubali kumuoa? Unaitikia. Yani hapo ndo ndoa inafungwa.
Ndio. Kama vile Wakristo kanisani nini anavyokuuliza vile padre.
Ndo hapo sasa.
Sawa, kuna baadhi ya matukio mengine ambayo yanafurahisha kama hilo ambalo Priscilla ni kama alikuwa amezuba fulani hivi akaitwa Priscilla akageuka.
Bibi harusi kwenye harusi unaitwa alafu unageuka why?
Why?
Unabidi uchune, yani unaona aibu.
Unaona aibu Priscilla kama mzoefu.
I see, yani au afu huyo Priscilla ni mwigizaji au hajawahi kuigiza shoti za harusi za ndoa?
Ukitizama kidogo haya matukio, kwa sababu tunawaletea yale ambayo tunakuwa tunayapata, bado yako mengi sana.
Yeah.
Tumemwona Diamond akiwa mstari wa mbele kabisa.
Oh, Diamond yuko mbele. Yani inaonekana hata mashemeji wenyewe wanaonekana tu Diamond.
Yuko mbele. Yaani hapa hii story bana ya harusi nazungumziwa Diamond, Priscilla, Jux, Zuchu.
I see.
Sawa, lakini pia namna ambavyo wamepapamba hapa kwa Jux nimeona simple tu yani.
Yani nimeona hiyo.
Au ndo taratibu au ndo kawaida ya Waislamu. Sijaona maajabu kwamba eti kuna ukumbi sijui, yani kama kihindi hindi tu, taratibu fresh.
Yani usichokigundua ndoa za Waislamu zikoje? Ndoa za Waislamu kikubwa ni yani hizo zingine zote ni nakshi nakshi. Kikubwa ni kwamba mmeweka ubani, mmekutana na mashehe, mmefunga ndoa, watu wamekula, imeisha.
Imeisha. Ndio maana kuna kuwaga kuna ile Kwamba unaolewa kwa nini mstaafu.
Hivyo vingine nakshi nakshi. Ehe, hiyo si ni mahali.
Hamnaga mambo mengi.
Ndio maana unakuta ndoa zinafungwa tu msikitini. Yani hazina mambo mengi, yani sijui wewe manini, hayo mengine hayo.
Chap kwa haraka.
Yani kikubwa ni ndoa imefungwa, watu wamekula riski. Yani kula ni muhimu.
Sawa, lakini unajua nimefuatilia comments nyingi za hizi video bana. Watu wanaomba sana ndoa ya Diamond na Zuchu. Yaani mpaka ninasema mbona kama ndoa ya Jux watu wanaifanya kama ni story ya Diamond na Zuchu.
Sema inakaribia bwana. Ndoa Diamond na Zuchu inakaribia.
Na Zuchu.
Inakaribia.
Eti
Naweza baada ya hiyo naweza tukashangaa tu kesho Diamond ana hela.
sidhani kwa Diamond. Diamond sidhani.
Diamond ana hela. Yaani Diamond anaweza akatoa mahali leo akasema ndoa Ijumaa, Jumamosi.
So haya matukio ni baadhi tu ambayo tunakuletea hapa na tunayachambua kidogo, tunazungumzia kwa hizi video chache ambazo tumezipata na wewe umezitizama. Jux kuweza kukamilisha hili jambo ni kwa sababu lilikuwa halina kelele sana kwenye mitandao ya kijamii, au kwa sababu pia Jux mwenyewe yupo kwenye standard fulani?
Nia.
Nia
Nia cha kwanza ni nia yake mwenyewe binafsi kwamba alimwambia kwamba mimi naoa.
ilikuwa ni kuoa, kwamba mwaka 2025 tena Februari.
Alafu alisema kuna video yake ya mapema kabisa alijiposti kwenye gari ile, alisemaje?
JP.
JP 2025 hatimaye imetimia.
Yani hiyo ni Jux pamoja na Priscilla, msije mkaona kama ni Jumapili.
Priscilla.
So kuna ile watu wanakuwa wanazungumza kwamba ukitangaza mambo yako mapema hayawi. Watu wanakuangalia na majicho ya husda.
Noma.
Kwa hiyo ni kama Jux alishtuka akaona hapa nikitangaza tangaza kama Diamond.
Chapu tu unasha.
Maana Diamond ameshatangaza mara nyingi sana lakini haijawa.
Diamond sio mtu mwenye nia kuwa. Yeye Diamond bado ni playboy ujue. So mtu sure, si unaona na mara ameachana na Zuchu, mara amerudiana, mara yuko na yule
Bado ana safari ndefu sana ya kutengeneza story.
mara yuko na yule demu yule ambaye anaigiza naye yule nini Fantana.
Fantana.
Yaani bado ana playboy, bado hajamaliza. Ila Jux amemaliza anapojiona.
Kwa sababu kuna kitu kimoja tunaweza tukakizungumza pia hapa kwa manufaa ya mashabiki.
Yeah.
Kipindi Jux anadate au kipindi mahusiano ya Jux na Vanessa yalikuwa ya moto, unahisi ni kwa nini Jux alishindwa kumuoa Vanessa kipindi hicho? Kwa sababu kama hapa ameweza, why kile kipindi hakuweza?
Unajua nini? Kipindi kile unaambiwa kwamba ukifanya kosa, kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Kwa hiyo kipindi kile Jux bado alikuwa labda na ujana, yani alikuwa na mambo mengi, unajua zile, kwa sababu kipindi kile Jux bado, yani Jux yule bado, yani hata body ukimwangalia na sasa hivi tofauti.
Kwamba alikuwa bado wa moto.
Kwa hiyo alikuwa anaona sasa mimi naoa, sasa nawahi nini? Majukumu mimi ya nini? Umeona? Sasa baada ya Vanessa kuondoka, akawa amejifunza, alipompata Priscilla tu, kaona hapa kuna mawili hapa, naweza nikapigwa kibuti hapa.
Akashtuka. Sema wadau wakati tunamalizia hicho kibuti, wadau wana comment sana, tunataka mtoto.
Iko ndo kikubwa. Yani iko ndo kikubwa yani.
Watu bado hawajaamini, yani bado watu kuna mambo yao kichwani.
Of course sasa si ndoa ishapita. Ujue uzuri sasa wa ndoa ulivyo. Mkishafunga ndoa kama hivyo, zile saba zile watu ndio wanaangalia pale sasa kwamba mwanamke akitoka saba vipi?
Anakuja na nini?
Kitu kipo? Au kwa sababu mara nyingi sana ukiona kama hivyo tarehe za ndoa waga, yani wanadiscuss pamoja, yani mwanamke pamoja na mwanamke.
Go hapo. Hapo. Kwani lazima mzae mapema?
Sasa si ndio maana nikakwambia, umeona Waislamu mara nyingi wanataka kufunga ndoa, wanadiscuss tarehe, wanapanga zile siku ambazo mwanamke za hatari kwa ajili ya saba.
Za hatari. Waislamu na mambo. Kwa hiyo ni mtu akitoka kuolewa, akikaa zile saba tayari.
Kitu chuma.
Yani ndo sasa sema kuna watu wengine wanataka kuenjoy ndoa, yani kukaa kuenjoy maisha.
Ndo tujue sasa kweli. Sasa kuenjoy ndoa si ndo hapo una enjoy na mtoto?
Ukishapata mtoto huwezi kuenjoy tena.
Hapana. Sasa mna enjoy kipindi ambacho mpo, yani mapenzi mna enjoy kipindi ambacho mna uchumba.
Sasa kwenye mapenzi hutaki kufanya kuzini, kufanya nini, kufanya nani wakati mko kwenye mahusiano. Kwa hiyo mkishaoana ndio mtakiwa mfanye fanye kwanza, mzoeane.
Hamna. Sasa si ndo saba, siku saba, maana zile siku saba zote zile mtu unaambiwa yani
Sasa saba wenyewe mnamuelewa.
kama una kipato cha kueleweka kama Jux, hauruhusiwi kutoka ndani.
Yaani wewe enjoy.
Una enjoy life.
Ndio maana unakuta watu yani wazungu, eti wazungu, waga wakioana Wana Kabisa, wanaenda kuenjoy.
Honeymoon. Wanahama nchi. Unaenda sehemu fulani una enjoy wewe.
Yaani nyinyi mna enjoy.
Sawa.
Mkisharudi tunaangalia sasa majibu yamo.
Yaliyomo kuona kwa Jux.
Tunasubiri.
Sawa bana, hayo ni baadhi ya matukio ambayo tumepenyezewa hapa na mtu wetu wa karibu kutoka nyumbani kwa Jux. So tumekusogezea wewe pia na kukuchambulia pia. Una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia sehemu ya comment, lakini pia usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo East. I go by the name JS.
Yeah, can call me Ramili.